Wizara ya Afya imezitaka hospitali zote zinazotoa huduma chini ya mpango wa SHA kuunganisha mifumo yao na mfumo wa usimamizi wa taarifa za afya ili kuhakikisha huduma zinatolewa kwa haraka na kwa ufanisi zaidi.
Improve our provider efficiency. It will support a better patient experience. Our patients will not stay for long because the system is down. It will give us a very strong governance and accountability and fraud prevention.
Hospitali ambazo hazitakamilisha mchakato wa kuunganisha mifumo yao ndani ya muda uliowekwa zinahatarisha kupoteza mikataba ya kutoa huduma chini ya mpango wa SHA. Serikali imesisitiza kuwa hatua hiyo ni sehemu ya kuimarisha huduma za afya kwa wananchi kupitia mfumo wa kidijitali. Maafisa wa afya wanasema mfumo huo utarahisisha usajili wa wagonjwa, uchakataji wa madai ya matibabu na kupunguza makosa pamoja na vitendo vya udanganyifu vinavyoweza kujitokeza katika utoaji wa huduma za afya.
You will finally have a clear, accountable pathway for your claim. What you're seeing in the facility should be what SHA is seeing. It means claims adjudication will be easier, faster, with near elimination of fraud. It means when we suspect that there's an issue of fraud, we will actually come to audit the systems of your hospital, be you public, be you private.
Ni hatua ambayo serikali inaamini kuwa itaboresha huduma za afya na kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma bora kupitia mfumo wa SHA. Nikiripotia runinga ya TAS, mimi ni Sylvia Murugi.